Habari yako mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe kwa wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe, like, share na ucomment ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu.
Ultra.
Sasa kwa wale ambao tunafahamu, lakini pia kwa wale ambao hawafahamu, nipende kuwajuza kuna habari zinazoendelea katika mitandao ya social medias, na habari hizo zinamhusu Diamond Platnumz na meneja yake SalamSk. Sasa je, unataka kufahamu ni habari gani na ni kwa nini? Chanzo ni nini? Lakini pia Diamond amesemaje na SalamSk ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz amesemaje? Kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Kwanza kabisa, mpenzi mtazamaji, habari yenyewe ni kuhusu ugomvi wa Diamond Platnumz na SalamSk. Na kama ambavyo tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki, lakini pia anapokea dili kutoka sehemu tofauti tofauti kama vile za brand ambassador. Sasa kupitia watu wa karibu kabisa wa WCB, Wasafi wameweza kutufahamisha kwamba sababu ya ugomvi wa Diamond Platnumz na SalamSk ni pesa, na pesa zenyewe aliozitumia ni SalamSk ambaye ni manager wa Diamond Platnumz, hali ya kuwa pesa hizo zilitakiwa ziende kwa Diamond kama sehemu ya kazi yake, lakini ikawa ndivyo sivyo, na ndo ikapelekea mpaka Diamond akakasirika, akaenda Instagram katika akaunti yake kwenye bio akachange, yani akabadilisha Gmail ya SalamSk na akaweka Gmail yake ambayo ni platnumz@gmail.com, akiwa anamaanisha booking zote zinazohusu kazi zinapitia kwa Diamond badala ya kwenda kwa meneja yake SalamSk. Lakini haikuishia hapo, tukaja kuona kwa SalamSk na yeye amefuta kabisa Gmail ambayo anapokea kazi za Diamond Platnumz na dili nyingine tofauti tofauti akiwa kama manager. Mashabiki wa Wasafi wanakuambia mambo ni mazito, yaani hili ni balaa, na wanaumia kuhusu hili ambalo limetokea kwa Diamond Platnumz na SalamSk. Sasa mpenzi mtazamaji, twende nikufahamishe kuhusu yale mambo ambayo SalamSk ameyasema baada ya haya kutokea, na pia nikukumbushe uendelee kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na ulike video hii, lakini pia usisahau kutoa maoni yako kwa kudropisha komenti yako hapo chini kuhusu hili ambalo linaendelea kati ya Diamond Platnumz na meneja yake SalamSk. Sasa lile ambalo SalamSk ameweza kulisema baada ya kuona ugomvi wao umeenea mitandaoni ni kwamba alianza kuposti picha ambayo picha hiyo yupo Diamond Platnumz na yeye, kisha akaandika caption isomekayo, umewaona wale wanataka kubusti viblog vyao vimekosa habari, sasa wacha tuwape habari njema, au unasemaje? Kisha kamtag Diamond Platnumz akaendelea kwa kuandika wajiandae leo au kesho kwenye Insta Live. SalamSk bwana, eti watu wanataka wabusti viblog vyao yaani watu wanavyokuwa wanafuatilia ugomvi wao kati ya Diamond Platnumz na yeye, watu wanataka wabusti blog zao. Ni kweli haya? Mbona inasemekana SalamSk amemwomba msamaha Diamond Platnumz, mambo yote yaishe kisha waanze upya, na ndio maana wanataka waje Insta Live ili kuonyesha kati yao hakuna lolote lile ambalo linaendelea, na ilikuwa ni kiki tu. Mpenzi mtazamaji, unasemaje kuhusu hili? Dropisha comment yako hapo chini. Lakini pia kama bado huja subscribe, subscribe, like, share na ucomment ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu, na uzidi kupata habari zote ambazo zinaendelea kati ya Diamond Platnumz na meneja wake SalamSk. Kim Media for more update on trending.